Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alkarim. Ama baad, ndugu zangu wa Nadua TV, leo nimeona niwaelekezeni hii tarasimu ya kuogopeka ama tarasimu ya kuheshimika, tarasimu ya kusikilizwa, tarasimu ya kuaminika. Tarasimu hii niwaambieni ni mwenyewe ni tarasimu ya kwanza kabisa kuandikiwa nikiwa chuoni. So sawa eh? Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amjalie amtilie kheri shekhe langu kwa kunipa upendo, kwa kunipa elimu. Unajua kwamba kuna upendo na elimu vitu tofauti, kwa sababu kuna mtu anaweza akakwambia kul wallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yakul lahu kufuwan ahad, hawezi kukwambia mwenye kusoma hii mara ngapi, anaweza Allah akakujalia kitu fulani. Ule ni upendo. Ndio maana elimu ya Qurania au elimu ya tiba huwezi kuipata kokote yenye iliyokamilika isipokuwa kwa upendo. Ona mimi nawapenda watu zaidi ya elfu ngapi, siwajui wengine ndio tunajuana, alhamdulillah. Lakini kwambie ndugu zangu, kwa wale ambao watakayepata nafasi, basi hata kusalimiana na mwalimu wako naye kuna faida kubwa sana. Sitaki niziseme hapa. So sawa, kumtembelea tu shehe kuna faida, kuongea na shehe kuna faida, kumkirimu shehe kuna faida. Yaani ukiona kitu mfanya na shehe, kwa sababu Mtume anasema marau alim qad raahu, mwenye kumuona mwanachuoni huyo mtu hameniona mimi. Ina maana hivyo hivyo mwenye kumkirimu ndio hivyo. Wenyewe watu wa hadithi wanajua al ulama warathatul anbiya, wanachuoni wote unawajua wewe ndio warithi wa mitume hao. Sasa kwa sababu hao hawarithishi pesa, hawarithishi magari, ila warathatu alim, wanarithisha elimu. Sasa nampendaka sana kusema shehe wangu ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na upendo wa dhati kabisa. Nilifundishwa mambo na naendelea kufundishwa mambo na naendelea kuyajua mambo kupitia yeye. Tena anakaa kabisa anasema, mwalimu bwana, kuna jambo wewe ukilijua litakusaidia na utaenda kuambia na wengine. Ona huo upendo. Haya yote tunaenda na kufundisha. Kuna mtu alinifundisha. Alikuwa ananiambia nenda kasome kitabu kadha wa kadha. Sasa hivi alhamdulillah ushaanza kufahamu fahamu. Soma kitabu hiki na hiki, dua zake, tarasimati zake ni mujarabu, tumeshaziona na hivi, sio kwenda kujijazia mamitabu tu kwenye maktaba afu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa turudi katika ile tarasimu yetu ambayo nilikwambia hii ni tarasimu ya kuogopeka, ni tarasimu ya kuheshimika, ni rasimu ya kuaminika. Tarasimu hii utaiandika wakati wowote mzuri, idha shamsi, idha dhuhrati au ataridi, unaweza kaandika kamari, wakati wote mzuri uiandike tu basi, kisha izungushie Suratul Kafirun mara tatu. Sawa, izungushie Suratul Kafirun mara tatu. Baada ya hapo, tarasimu hii utakuwa unaosha sura yako au unaiosha, utakuwa unanawa hapo usoni pindi jua linapochomoza. Shehe wangu, ndugu yangu, uwe mtoto uwe mkubwa, uwe ni mama uwe ni baba, shehe uwe sijui sio shehe, hauwezi ukaenda kokote kwenye ulimwengu isipokuwa utaheshimika. Huwezi ukaambiwa jambo lolote baya isipokuwa watu watajua wewe ni fulani. Inawezekana wewe ni shehe, wewe ni mfanyakazi, wewe ni nani, wewe ni nani, kokote ulipo, watu ili wakae na wewe, sio kwa sababu what you do, no, sio eti kwa sababu tunafanya nini, no, no, hicho kitu hakipo. Watu wana kalama, ndio itawafanya watu wewe, na kalama sio kitu kitachouzwa madukani na vile, hapana. Kalama kwanza itaangalika na matendo yako. So sawa, eh? Ndio maana nakwambia al-kalamu la ilmu la yakhfa, ikrama ya elimu haijifichi, bali itaangaliwa kulingana na matendo yako. Lakini kuna watu wanafanya matendo mazuri, kuna watu wanafanya mambo mazuri, watu hawaheshimu, wanawasema vibaya na vile, na la wanajuuni. Lakini kuna vitu wewe ukivifanya ndio kama hivi tunavyokufundisheni, na mambo mengine tutakuja kufundishana za miradi na dua mbalimbali itakusaidia inshallah. Hii ni tarasimu ambayo ina majuzu mingi, lakini ndugu zangu usikose hii mali ambayo nimekuandalieni ni Mujarabatul Makbar. Ni kitabu ambacho kilichojaa tarasimu nzito, na hii tarasimu naifundisha hapa humu ni ipo, so sawa, na vyuma vingine vizito vizito kama hivi vinavyotoka kwenye vitabu vikubwa, shehe shehe shehe, mpaka na wewe Mwenyezi Mungu akijalia unakuja ukipata, njoo katika Mujarabatul Makbar. So sawa, eh? Njoo kwenye Mujarabatul Makbar, ni mambo mazuri. Hata kama unaona umesikia sijui tarasimu hii utaandika na sura fulani, wewe kila kitu umewekewa hapa. Wewe ni kusoma maelezo tu kwa Kiswahili, Kuyahamishia unapotaka kwenda, yatumie. Allah Subhanahu wa Ta'ala, subiria akupe majibu. Sawa sawa. Kitabu hiki kinatoka kwa sadaka 30,000, lakini nimesema ukiwa na 20,000 tu unaweza ukaipata, lakini ukasema mimi natoa na sadaka ya shehe kama na hivi na vile, ukatoa 30, ukatoa 25, ukatoa shilingi ngapi, Allahu a'lam. Mwenyezi Mungu awajalieni uwezo na uwezo wa kukipata hiki kitabu. Hii ni sadaka na hii ni elimu kubwa mno iliyoko humu ndani. Kwa hiyo mimi niwaambieni, sio kwamba tunasema kwa ajili ya hivi, najua ninachokifanya, najua. Na hizi zote tarasimu nimesema kwamba ni tarasimu ambazo niliwahi kumuona shehe wangu hakifanya au mimi mwenyewe nimeshawahi kuzifanya na majibu yake Allah alitujalia. Kwa hiyo na wewe kwa upendo mkubwa na kwa ikrama kubwa leo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu unaweza ukakipata. Hichi kitabu unaweza kukipata hata kwa njia ya simu, kwa popote ulipo duniani unaweza ukakipata. Yako mambo mengi humo, funguo, mambo ya mahaba, mambo ya tiba, mambo ya nini, mambo ya nini, mengine utakuja kuyaona wewe mwenyewe. Kwa hiyo mimi ni Mwalimu Libuka Neno la TV. Usikose na vitabu vingine pale Madarasa KM, lakini unaweza kupata hata kwa njia ya simu kokote pale ulipo duniani. Na hivi vitabu miongoni mwa vitabu sasa vinavyotoka kwenye mwaka 2025 insha Allah taala. Mwenye swali, ushauri, maoni, matatizo, tuwasiliane tu, tunaweza tukasaidiana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mwalimu Libuka.